Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Engo Sengiu uliopo katika kata Sinoni, ni katikati kabisa ya jiji la Arusha. Wiki moja iliyopita, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda alizindua kampeni ya mtaa kwa mtaa ambayo rasmi imeanza kutekelezwa na mamlaka ya maji AUSA. Lakini leo wamefika hapa katika kata ya Sinoni kwa ajili ya kuonyesha na kudhihirisha kile ambacho kilizinduliwa na mkuu wa mkoa kwamba ndicho kinatakiwa kifanyike. Leo Mheshimiwa diwani wa kata hii Mheshimiwa Kivuyo akiambatana na mabalozi pamoja na wananchi wengine wameshiriki kupokea bomba ambazo sasa zinakwenda kutandazwa katika maeneo ambayo yalikuwa na changamoto ya maji. Ndio hiyo tafsiri ya mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ya kampeni iliyozinduliwa sasa katikati ya jiji la Arusha hakuna mtaa ambao utakosa maji, kwa sababu ndio kwanza wameanza katika kata hii ya Sinoni. Mimi ni Kusaga, nitakuwa nakupitisha maeneo tofauti tofauti pindi kampeni hii inapofanyika, ili wananchi wafahamu kwamba tayari serikali inaangalia kwa jicho la pili swala la upatikanaji wa maji, na wananchi wavute maji karibu zaidi ili waondokane na adha ambayo huenda inaweza ikawafanya wao kutembelea umbali mrefu kwenda kutafuta maji.
Jina langu ni Anne Mshana, ni afisa mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha, na hapa tupo katika kata ya Sinoni, mtaa wa Engo Sengiu, tukiwa na Mheshimiwa Diwani, tukiendelea na lile zoezi la mtaa kwa mtaa kuwatembelea wateja wetu na kuwakabidhi kama tunavyoona miundombinu ya maji kwa lengo la kuwasogezea huduma karibu. Hapo awali ni kitu ambacho tulikuwa tunakifanya, lakini katika kampeni hii ya mtaa kwa mtaa ambayo inaendelea iliyozinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, tunafanya tofauti kidogo. Tunashirikiana na ofisi ya kata na viongozi kuangalia kwamba ni kitu gani tukipeleke sehemu gani na kwa wakati sahihi. Na hapa tuko na Mheshimiwa Diwani, leo tumemkabidhi rola ambazo zitaenda kulazwa katika maeneo tofauti tofauti ya kata hii ya Sinoni kwa lengo la kusogeza huduma ya maji karibu. Niseme tu kampeni hii bado inaendelea, haitoishia tu hapa kata ya Sinoni, itaendelea na maeneo mengine ambayo Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha tunahudumia.
Kwa majina naitwa Michael Kivuyo, ni diwani wa kata ya Sinoni. Kwanza nishukuru mamlaka ya maji kwa mpango huu wa mtaa kwa mtaa ambao ilizinduliwa juzi na mkuu wa mkoa Paul Makonda. Nilidhani ingeweza kuishia Murieti, kumbe bado inaendelea na kuweza kusaidia kuenea kwenye kata karibu zote. Mimi washukuru sana kwamba tumepata mabomba haya kwa ajili ya kulaza maeneo ambayo yalikuwa na upungufu wa maji, ikiwepo eneo la Mfenesini kwa miti mirefu ambayo ni tunaitaga maarufu kama Lowassa Road, pamoja na maduka sita, barabara pamoja na Mnarani njia ya Mtoni, mtaa wa Olchaftia. Nina uhakika kwamba itapunguza kwa kiasi fulani, japo haitamaliza kero kabisa, lakini itapungua kwa kiasi fulani. Tuna uhakika tukipata awamu mbili kama hizi, kata yetu ya Sinoni itakuwa ni historia kwamba kuna eneo ambao hakuna mtandao wa maji safi. Kwa hivyo tunawashukuru kweli wenzetu wa ofisi ya kanda ya Lemara kwa kukumbuka na kuona kwamba yale maeneo ambayo tulikuwa tumeombea kwa muda mrefu sasa yameenda kupata ufumbuzi. Kwa hivyo kwa kweli tunawashukuru sana na nina uhakika kwamba tukiendelea hivi tunamaliza hili tatizo. Kama unavyowaona wananchi wako hapa na viongozi, tuna mabalozi walioko hapa, tumepokea, tuna uhakika wa kuitunza, na hata ikitandikwa miundombinu hii, wakishatandika mipira hii chini, tuna uhakika tutazilinda kwa sababu wananchi wengi wanahitaji huduma ya maji. Maji haina mbadala. Ukikosa maji huna kitu ambacho unaweza kusema badala yake nitatumia badala ya maji. Ni maji haya tunayategemea, kwa hivyo tutayatunza sana. Eneo lenye changamoto sana ni eneo la Mfenesini, ile barabara tunaita Lowassa Road, maeneo ya kwa Mkawe. Tuna eneo la wanaita maduka sita, nako wana changamoto ya maji. Tuna eneo la Mnarani, mtaa wa Chafutia, nako tunaelekeza huko. Kwa hiyo tunaamini kwa kupata miundombinu hii ya maji, tuna uhakika yale maeneo yatakwenda kupata maji na tutakuwa na upungufu, lakini kwa kweli ni sehemu ndogo itakayobaki. Na kwa kuwa zoezi hili wametuahidi kwamba linaendelea, ninaamini kwamba Tatizo linaenda kuondoka. Ni waase tu mamlaka ya maji, niwaombe wajitahidi mtaa kwa mtaa, itaweza kutusaidia na kuokoa kero, na kuondosha kero ambazo zinawapata wananchi kuvuta maji kutoka umbali mkubwa, utawarahisishia kupata maji kwa ukaribu.
Jina langu ni Victor Elisha, ni mhandisi wa mtandao wa maji safi katika kanda ya Lemara, na hapa tupo katika kata ya Sinoni, mtaa wa Engosengiu, tukiendelea na kampeni yetu ya mtaa kwa mtaa, ambapo hapa tumeshusha na tumemkabidhi Mheshimiwa diwani na wananchi kwa ujumla mabomba yenye urefu wa mita 750 ikiwa ni mwendelezo wa kampeni yetu ya mtaa kwa mtaa. Lengo hasa ni kusogeza huduma karibu kabisa na maeneo ya wananchi na kumtua mama ndoo kichwani. Eneo hili lina maeneo tofauti ambayo tutaenda kuyahudumia kutokana na mabomba haya tuliyoyalaza. Kwa sasa tumeshusha bomba zenye urefu wa mita 750 kama nilivyotangulia awali, yenye ukubwa tofauti. Ninapoongelea ukubwa tofauti ni vipenyo tofauti, ambapo litatatua changamoto ya maeneo yaliyobakia, ambapo awali tayari kuna mabomba tayari yalishalazwa. Sasa haya ni kwa ajili ya kusogeza kuingia ndani katika maeneo tofauti ya wakazi, ambapo tunategemea baada ya mabomba haya kulazwa wananchi watahudumiwa moja kwa moja kutokea kwenye mabomba haya. Rai yetu kama AUWSA, tunawaomba wananchi kuendelea kuitunza miundombinu hii na mabomba na pamoja na miundombinu yote ya maji, kwa kuwa miundombinu hii na ya mabomba haya ni ya gharama kidogo, na pia miundombinu hii tunatumia gharama kwanza kusafirisha maji, kuyatibu na pia kuanza kuyasambaza katika maeneo tofauti tofauti ya wananchi.
Jina langu naitwa Selina Chieyeu. Ninaishi katika eneo hili la Engosengiu, kata ya Sinoni, mtaa wa Mfenesini. Kwa huduma hii ambayo wametuletea sisi tutanufaika, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata shida ya kutafuta maji katika nyumba za jirani, lakini hata wakati mwingine tunaenda tunashuka mtoni ambao tuko karibu na mtoni, na hata huko tunakuta maji sio safi. Kwa hiyo kwa huduma hii sisi tunawashukuru na muendelee kutusaidia ili kwamba mwanamke asiendelee kuteseka kutafuta maji. Tutahakikisha kwamba tunailinda na itakuwa salama.
Kwanza kwa jina naitwa Losingati Lempris Lekashu. Mimi ni shukuru idara ya maji kwa huduma hii. Ni kweli wamama wanateseka na ndoo kichwani. Sasa kwa sababu mpira hii imefika hapa, ndoo kichwani kwa wamama hakuna tena. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru, na ulinzi pia itakuwa salama kabisa. Sababu nadhani bomba zimeletwa alafu akaachia tena zikapotea, itakuwa ni maajabu. Kwa hiyo nadhani watalala, watakesha kabisa, kwa sababu maji mtu kupata nje kwake kufungua ni neema. Kuna wengine wanalia ine fursa hiyo hawapati. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunaendelea kuwashukuru na kuwaambia waendelee kuongeza kasi ya kuwapelekea watu maji manyumbani.
Kwa majina mimi naitwa Martin Elias, ndio balozi wa mazingira haya na ndio niliokuwa na machungu sana hii mipira. Kwa sasa nashukuru kwa hizi rora. Ila hizi rola tutazisimamia na wananchi kwa sababu kwa kweli walikuwa wananisumbua sana. Kila siku balozi, kiu ya maji, kila siku maji jamani. Sasa leo kilomita wanazoenda kuchukua maji ilikuwa ni parefu sana. Saa zingine kama maji hamna bombani, wanaoenda kuomba kwa majirani wanaenda kuchota mtoni. Sasa kwa leo hii kero itakuwa imeisha. Na kingine tunawashukuru sana WASA, waendelee kuwa na moyo hivi hivi, watuhudumie, na sisi tunashukuru sana, na sehemu zingine zilizobaki watufikirie, kwa sababu bado kuna sehemu bado ndogo ndogo zilizobaki.
Naitwa Katekista Petro Milau, parokia Muriet. Ni kweli tunahamasika na tunashukuru Mungu kwamba AUWSA wameweza kuona umuhimu wa wananchi na jinsi wanavyotaabika kwenda kwa muda mrefu kutafuta maji kwa eneo mbali ambayo inafaa.